Mafanikio. Nilikuwa naumia na moyoni, kilichoniumiza sana ni kwamba madaktari hao wote ambao walikuwa zaidi hata ya 10 walikuwa wanatafuta wananipa dawa mbili moja. Nikawa najiuliza kwa nini watu wako sehemu tofauti wananipa dawa ile ile, lakini sipati majibu. Yalikuwa yananiumiza sana. Kwa ufupi, tulitafuta tiba mbadala, ambapo tulienda nyumbani na mama mmoja ambaye alikuwa amesaidia watu wengi, akanipa dawa na akanihakikishia kwamba haraka unaenda kupata mtoto. Alinipa dumu la dawa lita 20, na nilichukua ile lita 20 ya dawa nikakaa nayo kutoka Kampala kwenye basi, kwenye siti ya mwisho kabisa dirishani, ikawa iko hapa miguuni chini. Dawa ile ilikuwa ya bei na sikutaka hata dawa ile iwekwe kwenye buti, ingemwagika. Nikakaa na ile dawa. Nilipofika nyumbani nikaanza kunywa ile dawa kwa uaminifu, na ndani ya wiki moja ile dawa ilikuwa imeisha. Na muda ule mama ambaye alinipa, kwa kweli nilisubiri, sikupata majibu, na pale ndo nilikata tamaa, nikabaki kwa Mungu, nikamuuliza Mungu, naenda kufanyaje? Kwa nini nateseka hadi naingia nakaribia kuingia mwaka wa 5 sipati mtoto, kwa nini? Hapo nikaongea na pasta ambaye alitufungisha ndoa. Pasta naye niliongea naye, lakini sikupata tena jibu. Akanipa ushauri wa kwenda kwenye fertility center ambayo ni yale ya kupandikiza. Na kwa nini aliniambia kwenda huko? Kwa sababu walikuwepo watu ambao anawajua wana tatizo kama la kwangu, walikuwa na miaka zaidi ya 10 hawajapata mtoto. Akaniambia usisubiri, kama mkipata hela mwende kule. Nikajiuliza, mimi kwa nini nipate mtoto kwa gharama na wenzangu wanapata mtoto kwa rahisi? Kwa nini Mungu? Nilimlilia Mungu, nilimlilia Mungu, na Mungu baada ya muda umepita, nimeshaachana na ile dawa, na ile dawa ambayo walikuwa wamenipa nikagairi kabisa, nikasema sitalinywa tena. Kama Mungu atanipa mtoto atanipa, kama atanipa basi acha niimbe tu. Lakini pale ambapo mimi sikutegemea, na kuwa siku moja tunaenda na mume wangu hospitali, naambiwa kwamba una mimba. Nilikataa, hamwezi kuamini, nilikataa mpaka tulipoenda hapo getini tukanunua kiti hizi 3, na tulipozicheki zile zote zikawa zinaonyesha nimebeba mtoto. Mungu, nikiimba kwamba amenitoa mbali, naomba unielewe. Mungu amenibadilisha kuwa sasa, yaani mimi ni mama, sio mama tu, mama wa watoto. Nilikwambia kwamba Mungu amenipigania, huwezi kuamini, lakini Mungu amenipigania, amenijibu maombi kwa wakati.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme mwana wake Mungu. Pepo zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Nawaletea habari za Yesu, rafiki mwema na mtetezi wangu, aliyeyainua maisha yangu, hata nami nikajulikana. Aliyenifia msalabani, hata iweje mimi sitamwacha.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme mwana wake Mungu. Pepo Kwake yeye nimetia nanga.
Tuongea tunaongea wale hizo zina piki ya nini? Ukipunguza pia moto watu kazi kidogo.
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Wale zina piki. Zote ziko juu ziko hapo sawa, hapo sasa angalau. Tatizo ni mic za watu ziko on, ziko juu zina piki.
Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Kwa kama monitor pia unaandika tunaongeza zina piki. Sawa, hapo zinafanya kazi. Hapo sasa sawa.
Nitachukua muda wangu mwingi kuwaambia watu habari zake, jinsi alivyo msaada wa karibu, ili kwao na ajulikane. Ninaamini nao watatambua, kwani Yesu msimwachi.
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.
Sikiliza. Amenipa familia nzuri, chakula, mavazi na amani moyoni. Amenikinga na magonjwa na ajali nyingi, kama vita amenipigania. Amenijibu maombi kwa wakati leo. Kwa nini mimi nimuache?
Ninajua alikonitoa Yesu mfalme mwana wake Mungu.
Amenitoa
Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Ninajua alikonitoa Yesu mfalme mwana wake Mungu. Pepo kali zijaponipiga, kwake yeye nimetia nanga. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha. Acha niimbe sifa zake, kwani Yesu sitamwacha.